Mtoro TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Amma ba'd, ndugu yangu ambaye tuko pamoja katika mtiririko wa vipindi vyetu vinavyoletwa kwenu na Mtoro Online TV. Ni mimi tena ndugu yako Sharif Islam Mubarak, baada ya muda mrefu kutokuwa pamoja katika mtiririko wa vipindi, na leo nimekujia na namna gani unaweza ukapata utatuzi juu ya jambo lako ambalo unalikusudia ama unalihangaikia. Leo tuna mambo mengi ya kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufafanulia mwongozo juu ya lile jambo. Kwa mfano, pana mtu anataka kuoa, lakini katika kuoa kwake ajiuliza, huyu mwanamke nataka kumwoa, je, tutakuwaje kuwaje? Patakuwa na ndoa iliyokuwa nzuri? Tutaishi kwa kheri? Kuna baraka ndani yake nikimuoa huyu? Ama mwanamke naye ajiuliza, huyu mume ni mume ambaye ndiye yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniletea, patakuwa na kheri ndani yake katika hii ndoa? Basi ufikia hatua mtu anaenda kumuuliza mtu bwana, nataka kuoa binti fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Basi yule mwenzake naye anampa ushauri. Ama dada aweza uliza ndugu zake ama marafiki zake, jamani, imeletwa posa ya mtu fulani ataka kunioa, nyie mnamuonaje? Ataka namna hiyo. Nyingine mtu anataka kufanya biashara, asema mimi nataka kufanya biashara ya mazao, lakini hajui hatima yake ile biashara ikoje. Je, ina baraka na yeye, na akifanya itamletea faida? Anakwenda kuomba ushauri watu waweze kumpa nguvu ya maneno ama kumfafanulia kwamba kweli itampa faida. Unakuta mtu anaingia katika ile biashara alafu anazama, kama ameingiza hela, hela inazama, inakuwa ni yenye kupotea. Ama mtu anaolewa katika ile ndoa, anaingia ni mitihani, makelele, hakuna furaha. Lakini mwingine anasema nataka kutafuta kazi mimi sehemu fulani panafaa mimi kupata kazi, basi anakwenda anahangaika hivyo. Kila mtu ana jambo lake ambalo anatamani kujua hatima yake. Je, jambo hili ni bora ama jambo hili si bora? Jambo hili nikilifanya litanipa faida ama halitonipa faida? Mwingine hutaka kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Umeona? Nataka kutoka hapa aende zake labda Uganda. Lakini sasa hajui safari yake huko Uganda, nikienda patakuwaje? Patakuwa na wema na mimi au patakuwa na mitihani? Auliza watu wa Uganda, piga piga simu. Hapana, usihangaike na watu bwana, laisa almas'ala hakadha, mambo hayako hivyo. Hangaika na yule ambaye aliwaumba watu, hangaika na yule ambaye mwenye kujua yaliyofichikana katika yale ambayo unayokusudia, si mwingine ni la ilaha illa Allah, ndio ambaye unatakiwa umpelekee maswali yako na umuulize, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufungulia na kukuonyesha kwamba hili jambo unalokusudia litakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa unakujia na njia ya istikhara ambayo utaitumia. Utatumia istikhara hii kwa namna hii. Utaswali salatu al-isha. Baada ya salatu al-isha umemaliza, utaswali rakaa mbili za sunna ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo unaotaka kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna hiyo inakuwa ni ya rakaa mbili. Baada ya kumaliza, lakini katika rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha, kisha na alam nashrah laka sadrak utaisoma hizi. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, utaisoma hiyo. Ukishakuwa ni mwenye kumaliza hizi rakaa mbili, utakaa chini katika kile kikazi chako, Cha kumaliza ile sunna yako, kisha utafanya istighfar katika hali ambayo umeichagua mwenyewe, mara 41, mara 100, mara 1000, vyote utakapoamua kufanya, lakini utafanya istighfar kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale makosa ambayo unamfanyia. Baada ya kumaliza, utamswalia bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mpenzi wetu sisi. Kwa hiyo utachegamiza swala zake, utamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, yoyote utakayoiona, lakini Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam utaitumia katika kuipelekea ili jambo lako. Ukishamaliza utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 129. Ukishamaliza hiyo ya Latif mara 129 utasema ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hii utaisoma mara 41. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mara 41. Umemaliza utasema ya Hadi, ya Latif ya Khabir, ya Hadi ya Latif ya Khabir. Utasema ya ni majina ya Allah, ya Hadi ya Latif ya Khabir. Utasoma pia mara 41 kila jina, ya Hadi ya Hadi ya Hadi ya Hadi, kisha ya Latif ya Latif ya Latif, kisha ya Khabir ya Khabir ya Khabir. Utakuwa umemaliza. Baada ya kumaliza utamwambia ya Rab, mimi mja wako fulani bin fulani, Allah subhanahu wa ta'ala, nionyeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kulala kwangu juu ya shida yangu hii. Ya Rabbi, mimi nataka nijue, je, ndoa yangu itakuwa iko nzuri? Ama ya Rabbi, nataka nijue safari yangu itakuwa nzuri. Ya Rabbi, nataka nijue biashara yangu itakuwa nzuri. Ya Rabbi, nionyeshe hichi ama hichi, chochote unachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe habari. Je, hilo jambo litakuwa linakwendaje? Je, ulifanye ama uliache? Utapata habari. Umeona, baada ya kumaliza hizi dua umemaliza. Ukimaliza unalala. Ukishalala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea habari juu ya jambo lako inshallah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hebu tumia njia hii, njia ambayo iko sahihi kabisa, sababu njia hii imetumika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillah tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuonyesha yale ambayo unayokusudia, basi Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako. Turidhike na haya kwa uchache huu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniongoze mimi katika yale ambayo yalikuwa ya khair na akuongoze wewe katika yale ambayo ya khair. Namwomba Allah akukidhie haja zako. Namwomba Allah atuepushe sote mimi na wewe na maadui, atuepushe na uadui wa kishaitani, atuepushe na uadui wa watu. Kisha namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun katika dunia yake. Kwa hivyo kwa haya mafupi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.